Kwa wanangu mabachela, so mnakaa tu kinyonge wakati mwingine nyumbani na nini, alafu mnakuwa mnakula tu ugali, maharage, hiyo ndo unapiga fasta wali ukichemsha nini, alafu unadomea, alafu unaishi kisela sana. Unaweza ukawa msela alafu mwanangu ukala vizuri, alafu kwa kupika mwenyewe. Ni vizuri tu ukawa unajifunza vitu mbalimbali, ile kiselasela kibishi unajiandaa ukiangalia ma YouTube manini ma kila kitu, tunaenda pamoja. Lakini mimi sasa nimejitolea kuwa chef wako, nikichungulia mambo ya ma YouTube na nini na nini, alafu tunakaa jikoni kwa pamoja weekend moja nzuri, alafu tunakorofa. Lakini leo nakupa darasa la kupika makange, au sio? Sio unaenda tu kuagiza agiza sehemu nini, afu hujui makange anakuaje kwaje. So makange ya leo kuna vitu kadhaa kadhaa ambavyo tunaenda kuviweka. Kuna hizi hapa wanaziita pilipili mboga yenyewe. Si tunaitaga pilipili hoho kitaa kitaa, lakini kuna vitunguu maji hapa, vitunguu maji hivi, kuna vitunguu maji vyeupe na vile vya kawaida, alafu kuna karoti, au sio? Alafu kuna kuku, hawa kuku nimewakaanga kabisa, ila kama ukiwa unaanza step ya kwanza unaweza ukawachukua ukawachemsha kwa wale kuku wagumu, kwa wanangu ambao tuko Tanzania, unaweza ukawachemsha kwanza afu ukawakaanga, mambo yakawa safi. Alafu na vitu fulani hivi, majani fulani hivi yananukia sana, nitakuja kuambia baadaye yanaitwaje, lakini vile vile unakuwa una nyanya hapa. Tunaenda kupika kitu kimoja kinaitwa makange ya kuku. Tunakuwa tuna season kama hizi, wazungu wameturahisishia sana, lakini hata Bongo vitu vipo hivi hapa ambavyo unaweza kwenda mchanganyiko. Hivi vitu hizi seasoning hizi nitaziweka kwenye description hapo chini, alafu uweze kujua ni kitu gani ambacho natakiwa kukifanya. Mimi naitwa President Gozachuma, twende pamoja, niite chef. First of all, kwa sasa tunawasha jiko letu hapa, alafu tunasubiria kwanza lipate moto. Bandika flampeni yetu hapa. Kwa hiyo kwa sekunde kadhaa hivi likipata moto, tunaanza kuweka one by one tana na mafuta. So takuwa kuna mafuta kidogo, sijui nimezidisha au imekuwaje fresh. Wewe kadiria tu vijiko kama viwili hivi vya mafuta ili uweze kwenda sambamba, kwa sababu mafuta bwana, cholesterol hizi vitu viko moto kweli kweli. So mafuta yanaonekana yamechangamka. So kitu cha kwanza baada ya mafuta kuchangamka, tunaweka vitunguu maji na kwa pamoja, au sio? Sio mpaka vibadilike rangi vile, vitunguu vingi kweli kweli. Napendaga makange yakiwa yana vitunguu kibao, kwa sababu kuna wakati vinaleta ladha fulani hivi. So baada ya hapo unaweka nyanya zako. Mimi nimetumia nyanya fulani hivi kama mimi nimetumia nyanya moja kubwa, lakini unaweza kibongobongo, kwa sababu nyanya zenyewe zinazopatikana mangu mangu, unaweza ukatumia nyanya mbili, wengine wanaweza kutumia nyanya mpaka tatu. Kwa hiyo unazichanganya hivi nyanya zipondeke pondeke ili zianze kuiva, alafu baada ya hapo mwanangu unaweza kuweka viungo mbalimbali. Huu hapa onion powder, and then unachukua hii inaitwa binzari kidogo ili kuleta mambo fulani ya minukio fulani hivi kama ya pilau. Season ina garlic fulani hivi, lakini ina black pepper unaweka kidogo, au sio? Unachukua vitu vya ku season kuku nayo unaweka kimtindo. Hizi season kuku zote unaweka kimtindo, alafu unachukua kitu kinaitwa paprika nayo unakandamizia mle mle kipaprika hicho. Alafu unachukua kuna kitu kinaitwa flavor, kuongeza flavor fulani hivi. Unachukua kitu cha flavor unakiweka mle ndani, alafu chumvi kidogo tu, au sio? Unakadiria mwenyewe chumvi wewe itakuwaje vipi. Nimeweka chumvi yangu hapo, alafu napiga makorongonjo sasa, vitu vichanganyikane humo, makorongonjo kama kawaida, au sio? Baada ya hivi bwana, sasa unachukua Vitu vyako unaanza na karoti hizi, mimi nimezikata mitindo miwili tofauti, nimekata duara na karoti ndefu ndefu, nazichukua hizi naziweka humu ndani, au sio? Karoti nazitupia humu ndani, alafu baada hapo unachukua hizi pilipili mchanganyiko hizi sasa, pilipili hoho mchanganyiko unazitupia pale kati, alafu kama kawaida sasa unavichanganyia hivi mwanangu. Nachukua kijiko kimoja cha hii kitunguu swaumu na kitupia pale kati, lakini sijatwanga tangawizi, kwa hiyo natumia tangawizi ya unga, nayo namiminia mle kati. Baada hapo unachukua kuku wako pasi na shaka, kuku mmoja baada mwingine. Hao kuku nimeshawakaanga, kwa hiyo wakavu kabisa vizuri. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa umewakaanga na mafuta, hakikisha kwanza unatoa mafuta, alafu sasa hawa kuku kwa sababu washaiva, kwa hiyo hahitaji mbwembwe sana, hawatakiwi kukaa sana kwenye hivi. Sasa baadaye ndio tunataka kutoa kitu shata shata. Kwa hiyo hapo, kwa sababu hawa kuku sikuwachemsha ukasema kwamba ndakuwa na supu kidogo na vitu kama hivyo, hii huwezi kuchukua supu wala nini. Kwa hiyo unachukua maji kidogo, yani maji kidogo ya moto, maji kidogo ili wewe katoke kamchuzi fulani hivi. Makange ya kuku